Mheshimiwa Rehema.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ya kuongeza swali dogo ya nyongeza. Kwanza napenda nimpongeze naibu waziri kwa majibu yake mazuri, lakini na maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumbaku kwa mkoa wa Tabora, mikoa mingine ilimao tumbaku, tumbaku ni maisha, tumbaku ni uchumi, lakini tumbaku ni maisha yetu. Napenda kuuliza swali la nyongeza kama ifuatavyo. Kwa kuwa kasi ya upandaji wa miti haiendani sambamba na upandaji, na tunaona kabisa zoezi hili limefeli, na nataka niulize serikali ina mpango gani kwa sasa kuzihakikishia hizi AMCOS ambazo ndio zina jukumu la upandaji wa miti ili ziweze kutimiza sheria ya namba 24 ya mwaka 2001 ambayo inataka kila AMCOS kabla ya kusajiliwa iwe na shamba la miti ambayo itawatosha idadi ya wakulima wake kwa mwaka mzima. Lakini swala la pili napenda kufahamu, kwa kuwa bodi ya tumbaku ndio yenye jukumu la kusimamia na kuratibu shughuli zote za tumbaku ikiwa ni sambamba na uhifadhi wa mazingira, inashindwa kutekeleza majukumu yake kutokana na kukosa changamoto mbalimbali. Je, serikali ina mpango gani wa kuziwezesha hizi bodi za tumbaku kuondokana na changamoto ya magari, nyumba na ofisi za wafanyakazi ili ziweze kufanya kazi kwa uhakika?
Asante. Majibu kwa swali hilo, kwa maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Kilimo Dr. Mary Mwanjelwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali madogo mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Rehema, mbunge wa viti maalum, kama ifuatavyo. Kwanza na mimi naomba nichukue fursa hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, kumpongeza Mheshimiwa mbunge ambaye ninaamini kabisa na yeye ni mkulima wa zao la tumbaku kule Tabora na amekuwa akilima hiyo tumbaku. Lakini katika majibu yake, maswali yake mawili ya nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba swala zima la AMCOS na wakulima ni kwamba sisi kwenye ile Tobacco Industrial Act namba 24 ya mwaka 2001, wakulima wetu wote pamoja na hizo AMCOS na mambo mengine ambayo yanaelezea katika sheria hiyo namba 24 ya mwaka 2001 ni kuhakikisha kwamba wakulima wote pamoja na hizo AMCOS wanaposajiliwa kuhakikisha kwamba mashamba yao yanaendana na miti isiyopungua 250 na vile vile kuhakikisha kabisa kwamba wanatumia yale mabani ya kisasa na sio yale mabani ya zamani ambayo yalikuwa yanatumia magogo kama ilivyokuwa kule mwanzo. Na hii yote ni katika kuhakikisha kwamba tunatunza na kulinda hifadhi ya mazingira. Lakini katika lile swali lake la pili la nyongeza, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu bodi yetu ya tumbaku, ni kweli sisi kama serikali tunahakikisha kabisa kwamba tunaimarisha na tunaboresha hizi bodi zetu zote, na naomba niziase bodi zetu zote kwamba zifanye kazi kwa umahiri na kwa ubunifu zaidi, na vile vile waweze kushirikiana na wadau mbalimbali kuhakikisha kwamba wanatumia zile fursa mbalimbali za kilimo zilizopo katika kuboresha mazao yao. Asante.